Haya, tumerejea mpenzi mtazamaji, anza kupiga simu sasa. Kwenye line ya simu naona mtu yuko hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo.
Karibu mama, habari yako? Karibu.
Salama, habari za huko?
Salama kabisa. Nani mwenzetu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
Sasa nasema hivi, mimi na washauri wenzangu wote wa Tanzania wote wa bara na visiwani kote, rais ambaye sasa hivi ambaye anatakiwa yani atuongoze sisi kiukweli, kwanza aiendeleze hii amani. Rais ambaye hatoleta mambo ambayo sasa hivi tunayaona, kama unaona sasa hivi watu hawana amani, mtu anaweza akavaa nguo yake akapita sehemu watu wanamrushia, wanamfanya nini. Wewe jifikirie, hapa ndio bado mtu hajapewa kitu chochote, imekuwa hali kama hii. Je, akija akipewa nchi ije iwe watu wafuasi wa chama fulani na chama fulani waje wawe hivyo, je, anaweza akawaachia? Kwa hiyo mimi ninachoshauri watu wawe na akili, waangalie cha kufanya, watu waangalie sisi kina mama na watoto wetu, waangalie wapi tunaenda. Mpaka hapa nimewasikia wao wanapozungumza, wanasema kabisa kama kikubwa ambacho sasa hivi tunachokitafuta ni amani, na tumeona viongozi wetu wanavyojitahidi sasa hivi kila kitu kuweka wazi. Sasa tusiwe na pupa sana, naamini hapa ndio mwanzo, na insha Allah tutafika mbali na tutafika mbali. Challenge ndio kila kitu.
Haya, sasa
Nadhani inatosha.
unaitwa nani, uko wapi?
Mimi naitwa Zainab, naishi Unguja.
Haya, asante sana kutoka Unguja kuwa sema kipindi hiki Mada Moto, waambie na wengine waangalia Channel 10 sasa Mada Moto ipo hewani. Asante sana.
Asante.
Haya, kwenye line ya simu, hello.
Halo Kachwala.
Safi ndugu, habari yako?
Safi bwana, habari ya Channel 10?
Hapa kwema, naongea na nani, uko wapi?
Watanga Msika.
Ah, Msika, karibu.
Asante sana. Bwana, wacha mimi niende moja kwa moja kwenye mada.
Karibu.
Bwana, mimi naomba tuache stori nyingi.
Ndio.
Nadhani rais ametakiwa sasa hivi tumpate rais asiyekuwa binafsi. Tumpate rais anayejua Tanzania inataka nini na Watanzania kwa ujumla.
Ndio.
Sababu tukikaa tunaangalia kwamba huyu amesema ataahidi si maji, si barabara, si nini, tulishazoea vitu kama hivyo. Kwa kweli Tanzania kama ulivyosema ina utajiri mkubwa sana. Ina utajiri mkubwa sana. Kiasi kwamba tukitumia rasilimali zetu sisi wenyewe tunapata fursa kubwa ya kutoa ajira kwa asilimia kubwa sana katika nchi hii. Na ndicho Tanzania wengi ambacho wanakilia. Watanzania hawataki laptop. Watanzania hawataki Vogue. Watanzania hawataki kuwa na magorofa marefu. Wanataka kuwa na maisha bora katika familia zao. Kwa hivyo tupate rais ambaye anakuwa na uchungu na Watanzania. Asiwe binafsi kwa kweli. Awe na uchungu na Watanzania wote kwa ujumla. Aweze kujua hawa nikiwafanyia hiki wataridhika na nchi itaenda vizuri.
Msika.
Nadhani angalau machache katika la kwa leo.
Asante sana Msika kwa sema kipindi kwenye line ya simu, hello.
Halo, habari ya usiku Albert Kilala.
Sama ndugu yangu bana. Mark Bimale, karibu.
Ndio tunaongea na Mark Vimale kutoka Small Access Shop ya Kilugila hapa Arusha.
Karibu kwa mada.
Asante sana. Kwanza ni washukuru watu waliokuwa kwa studio pamoja na wewe kwa kipindi kizuri na mada nzuri. Kwanza nashukuru sababu wanavyochambua ni tunazidi kupata elimu kwa Watanzania. Kipindi cha Jumatano cha leo kwa kweli ni mada moto. Sasa niende moja kwa moja kwamba kipindi hiki tunahitaji rais wa namna gani? Rais tunayemhitaji kwa sasa, kwanza tunahitaji rais ambaye anafahamu nchi yetu iko sehemu gani sasa na nini kinachotakiwa kifanyike kiondoke mahali ilipo. Tunamhitaji rais. Kuna ndugu hapa amesema kwamba tunahitaji rais ambaye atasimama na kujitambua kama yeye ni rais, asiegemee. Sasa hivi amedhaminiwa na chama, lakini baada ya kuwa rais lazima yeye ajitambue kwamba sasa anasimamia maslahi ya nchi na wala si maslahi ya chama. Kwa hiyo tunahitaji rais ambaye yeye atabaki kuwa mwanachama wa chama, lakini yeye ni rais wa Tanzania wote. Lakini tunahitaji rais ambaye atagundua kwamba elimu yetu imekwama wapi, afya imekwama wapi. Maana hivi vitu, elimu na afya, ukivikwamua vikao katika hali nzuri, nchi itakuwa imefunguka katika sehemu kubwa sana. Tunamhitaji rais ambaye ana maamuzi yake ya kwamba si yani, ana maamuzi yake kwamba anajitambua kwamba yeye ni rais, anatakiwa kufanya kitu gani kwa wakati gani na kusimamia maamuzi yake. Pia tunahitaji rais ambaye anakuwa na malengo, kwa sababu shida ya nchi yetu kuna malengo yanashindwa, hayana, yani jambo linawekwa kabla halijatimizwa linawekwa lingine, kabla halijatimizwa linawekwa lingine. Kwa hiyo yanakuta mambo mengi yanapangia. Kwa hiyo tunahitaji rais ambaye ana malengo, anafanya jambo hili linaisha, anafuata lingine.
Mark Bimale.
Ndio Albert.
Nikushukuru kwa sasa, naomba tupate nafasi nyingine.
Asante sana.
Okay, kuna na simu. Hello?
Kuanzia
Hello?
Hello.
Karibu.
Ndio unazungumza na Evans Kamenge kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba, karibu.
Asante sana. Nimeipenda sana mada hii, ni mada nzuri ambayo inawajenga Watanzania kujua ni nini tufanye.
Ndio.
Kimsingi tunahitaji rais ambaye anaweza kuendeleza kwanza, aendeleze kwanza amani yetu, lakini awe ni mtu wa kuwaza mazuri na makubwa katika kitengo cha uchumi kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo tunamhitaji rais ambaye atatuongoza kwa kutumia moyo wake wala sio kichwa chake. Rais mwenye maamuzi yasiyotikisika kwa upepo wa aina yoyote, na mtu mwenye kufanya maamuzi muda wote ya kulipeleka taifa pengine. Ndio rais tunayemhitaji kwa sasa.
Haya, asante sana, asante sana, asante. Kuna line ya simu. Hello?
Asante.
Hello? Hello? Jonathan Landa, umepotea hapo, nimekupokea lakini unaona umepotea. Piga simu tafadhali, piga simu tafadhali, tuongee pamoja kwenye line ya simu. Hello? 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 Aha, piga simu tafadhali, piga simu kwenye line ya simu. Hello? Hello? Karibu. Karibu. Hello, kwenye line ya simu. Huyu amepotea. Piga simu tafadhali, piga simu. Hello? Hello? Salama ndugu, habari yako? Naomba ongea tafadhali, weka simu yako vizuri tuongee pamoja. Wewe hauko tayari wewe bwana. Haya, hello?
Hello.
Karibu ndugu yangu, habari yako?
Hello.
Tunakusikia, karibu.
Yeah. Napiga simu kutoka Temeke.
Karibu kutoka Temeke.
Naitwa Mohamed Makalani.
Mohamed Makalani kutoka Temeke, karibu kwenye mada.
Ndugu mtangazaji, mimi muono wangu kidogo uko tofauti na wengine.
Ndio.
Nimeona kwamba hili ni tatizo kubwa sana kwa Watanzania au kwa Tanzania au kwa Afrika.
Ndio.
Unajua, kwa mujibu wa takwimu zangu za kuangalia, kwamba sisi tunataka rais ambaye awe kama Rais Nyerere au Rais Mandela au Rais Kwame Nkrumah, whatever.
Ndio.
Walao marais wale wa zamani walishapita. Ndio maana leo mpaka leo tunamzungumza Nyerere, Mandela, hatujui kwa sababu gani tulikuwa tunamzungumza. Hao watu walikuwa watu tofauti. Kwa hiyo ukitaka utafute mtu wa namna hiyo kwa miaka ya leo ni sawa sawa tunacheza kamari. Huwezi kumpata rais leo ambaye hampendi mkewe, ambaye hampendi watoto wake, ambaye hapendi rafiki zake, ambaye hapendi nafsi yake. Umeona? Hivi vitu lazima mjue kwamba tunaiga kutoka kwa wengine. Siku hizi mbona nchi zilizoendelea hamna rais ambaye anakuwa na utashi wake mwenyewe. Kuna system ambazo rais anaongoza nchi, lakini kuna system zinamuongoza rais, kumshikilia rais afanye vile vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa katika uongozi wake. Nawe na vinamzuia heshima, alinde heshima ya rais. Alafu yeye anaanza kuendelea na kazi ambazo ziko mbeleni mwake. Tazama kwanza kwa mfano leo tulipopotea dira. Zamani system ilikuwepo, lakini bahati mbaya au nzuri ilikuwa anashikilia mtu mmoja, kwa sababu Nyerere ndio alikuwa system hiyo ambayo naizungumza mimi. Nyerere wanasema kwamba Mwinyi alikuja akaleta ruksa. Ruksa ile ilikuwa ni mawazo ya Nyerere. Nyerere aliona ameng'atuka, lakini aliipenda ile system, akamchukua Mwinyi Zanzibar, akamwambia Mwinyi, nataka hii system weka hapa. Na ile system atumia Ulaya kwamba unafanya ruksa, watu wananchi wakati ule wananchi wakapata hela kweli, kwa sababu kodi kwa watu ambao hawana hela.
Ndugu kutoka Temeke, nashukuru.
Mwinyi akaleta ruksa, akamwandaa Mkapa kuja kucollect kodi. Lakini bahati mbaya. Okay.
Haya, asante. Asante sana ndugu yetu kwa Temeke. Asante, asante sana. Asante. Kuendelea na simu. Hello? Hello?
Habari ya usiku.
Safi ndugu, habari yako?
Mimi naitwa Kachubo, niko Mwanza.
Toka Mwanza, karibu kwenye mada.
Hiyo tunataka rais ambaye tunamhitaji, tunataka rais ambaye tutamuuliza maswali matatu. Tunamuuliza kwamba je, kama alikuwa kwenye system, je, amefanya nini na atatufanyia, na kama alikuwa yale ambayo hakuyafanya na kwa nini hakuyafanya. Kwa mfano tunataka marais kama alivyokuwa rais wa sasa wa Botswana ambaye aliingia madarakani akafuta mikataba yote ya madini. Wananchi sasa hivi ni 50-50, kama ilivyokuwa Zimbabwe ni 50-50. Nchi kama Botswana ni nchi ambayo ni nchi na jangwa, inategemea tu almasi kidogo na mbuga za wanyama, lakini pesa yao inaitwa pula, maana yake ni mvua. Kwao mvua ni shida, lakini kwenda kuchukua visa kwenda Marekani, hawana visa kwenda Marekani kwa sababu wanasema Botswana hawezi kuishi Marekani, lazima atarudi Botswana. Sisi kwenda Marekani mpaka utasota au utafute visa ya Canada, utalia mpaka utakufa. Kwa hiyo tunataka rais ambaye atayajua hayo. Hatuhitaji rais ambaye atatuletea story. Hatutaki story sasa hivi kwamba si miaka 50, litoto la miaka 53 bado
Aya, ndugu yangu kutoka Temeke. Nikushukuru, nitoe nafasi simu ya mwisho kwenda kwenye meza kuu tafadhali.
litoto la
Asante. Hello?
Hello.
Karibu Jonathan Landa, karibu kwenye mada.
Yeah, naitwa Jonathan Landa.
Karibu.
Asante sana. Yes.
Karibu kwenye mada.
Katika kuchangia kwa sasa kwa taifa lilipofikia, kwanza tunahitaji rais ambaye naendelea hapo, tunahitaji rais ambaye atatambua ya kwamba anawajibika kwa wananchi na sio kwa viongozi, kwa maana ya marafiki zake ambao waliwahi kuwa viongozi au ambao kwa sasa ni viongozi na inawezekana wanamaliza uongozi kwa maana ya kwenda kulipana fadhila. Kwa hiyo tunataka rais ambaye kwanza atambue yeye ni raia namba moja kuwajibika kwa kila jambo. Sasa hoja inasema ni nini sifa za rais wa awamu ya tano? Sifa za rais wa awamu ya tano, sifa namba moja, hatuhitaji rais mwenye makundi, kwa maana ya kwamba wawepo ambao wanasema do, mwenzetu amekosa, wengine waseme afadhali amepata, wanashangilia. Hatuhitaji rais wa namna hiyo. Tunahitaji rais ambaye waliokosa na walioshinda wanafurahi kwa pamoja kwamba tumempata rais. Lakini sasa hivi kumekuwa na kambi mbili, yani kambi A na kambi B. Kwa hiyo zinapigana kwenye mitandao, zinapigana kwenye jamii, zinapigana kwenye makampeni, na tukianza Jumapili hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie tupate rais ambaye atawajibika kwa kila hatua, kwa kila jambo, kwa kila hali, na atambue kwamba anaenda kuwajibika kwa wananchi, sio kwa marafiki zake. Asante sana.
Okay, asante sana Jonathan Landa kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu, lakini sasa naomba nirejee meza kuu hapa tuzungumze. Tumesikia kwa dakika 15 wamezungumza na wenzetu wamefuatilia. Hii ni mrejesho kwamba tunasikilizwa na watu wanahitaji kuzungumza na sisi bado. Jonathan, asante sana.
Simu yako imesubirishwa.
Haya, asante, asante. Okay. Turejee tuzungumze, tuanze na nani?
Okay. Tunaweza kuanza na mimi. Labda nianze na huyu wa mwisho.
Ndio.
Tunataka rais ambaye anawajibika kwa wananchi 100%. Tunataka rais anayewajibika kwa wananchi, si anayewajibika kwa chama chake, kwa wananchi waliomchagua. Wananchi ambao wanatakiwa awaletee maendeleo. Hatakiwi kuleta maendeleo kwa chama chake. Rais ambaye hatawajibika kwa viongozi waliompitisha, hatawajibika kwa viongozi kwa marafiki zake, anawajibika kwa wananchi. Huyu mimi nafikiri ana kitu ambacho wote tujifunze. Ukishakuwa na rais anayeingia Ikulu na mizigo ni shida. Tumefanya kampeni na inaelekea kampeni yetu, labda hili kabla sijalisahau, uchaguzi huu wetu tunaokwenda unakwenda kuwa kama uchaguzi wa Igunga. Uchaguzi wa Igunga unakwenda kuwa replica. Uchaguzi tunakwenda kufanya unakwenda kuwa replica ya uchaguzi wa Igunga. Igunga kuna viongozi walidhalilishwa, wamekamatwa na nini, wakawekwa chini ya ulinzi.
Igunga kuna watu wamekufa kumwagiwa tindikali. Igunga kuna siasa za Gilba. Igunga kuna watu kutokuridhika na matokeo. Igunga yale yaliyotokea Igunga, Chilala, utakuja kuniambia ndio haya yanakwenda kutokea na yatatokea in a big scale. Tuombe Mungu yasiwe scale kubwa. Tunahitaji kiongozi ambaye tunamtaka asiwe ni kiongozi anayetokana na kupakwa matope. Unajua tumekwenda kwenye siasa za kupakana matope. Rais Uhuru wa Kenya
Ndio.
amegombea akiwa ana kesi ya ICC, yani akiwa ni mtuhumiwa tayari yuko mahakamani. Rais Uhuru wa Kenya amegombea akionekana kwamba amefilisi nchi, robo ya nchi, robo ya ardhi ya nchi ameishika. Lakini wananchi wa Kenya hawakuangalia hizo propaganda. In fact ile ilikuwa sio propaganda, nafikiri ilikuwa ni kitu halisi. Wakasema hapana, sisi tunamtaka huyu huyu, na nafikiri anaongoza vizuri. Kenya aliyoiacha Kibaki sio Kenya ya Uhuru. Wako wanakimbia, wanakimbia na wanatuacha. Kwa hiyo tusiwapakae matope wagombea. Tufanye siasa za kwamba huyu amefanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki, kwa historia yake tumchague. Sio tumchague kwa matope, amepakwa matope kidogo ama amepakwa matope mengi. Unaweza ukawa na kashfa lakini ukashinda zile kashfa na ukaenda vizuri. Unaweza ukawa unatoka kwenye chama chenye kashfa, lakini wewe ukatoka na zile kashfa ukaziacha kwenye chama chako ukashinda ukaongoza vizuri. Kwa hiyo tuchague mtu kwa hoja, na yule atakayeshinda aachane na marafiki, aachane na viongozi waliomsukuma, aende. Kuna mwingine alisema tunahitaji rais mwenye maamuzi. Labda na mimi niliseme, ingawa marais wote ambao tumeshakuwa nao wamekuwa ni marais wenye maamuzi, labda tuseme maamuzi mazuri au
Maamuzi sahihi.
sahihi au nini, lakini tunahitaji rais mwenye maamuzi, na maamuzi hayo tuangalie kwenye history yake. Tanzania tumekuwa tuna bahati mbaya, tunachagua viongozi bila kuangalia walikotoka. Ukiangalia walikotoka, tungelikuwa tunaacha muda mrefu wanajiuza wakiwa kwenye vyama vyao kama Marekani wanavyofanya. Wanajiuza huko kwenye vyama, tunawaangalia, tunawasikiliza. Bwana, mimi nilikuwa hivyo, nilivyokuwa mwalimu nilikuwa nafanya hivi, watoto walikuwa na pasi, mimi nilivyokuwa sijui mkurugenzi wa shirika fulani, liangalie ile shirika lilikuwaje. Tuangalie walikotoka, tuangalie walikotoka, sio tunaangalia hapa juzi wakiwa mawaziri au juzi wakiwa nani. Tuangalie walikotoka, wakati akiwa mwalimu, alivyomaliza shule, ameanza kufanya kazi gani pale kwenye ile kazi aliyokuwa anaifanya, aliifanya vizuri? Je, kama anamiliki kampuni hiyo, kampuni yake inakuwa? Maana hii kuwa rais ni kuwa CEO wa nchi. Kama huwezi ukamanage vizuri, ukaongoza vizuri kampuni yako, huwezi ukaongoza nchi.
Ya, kama huwezi kuendesha kampuni yako, huwezi kuendesha nchi. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani na kutana kipindi cha Mada Moto. COC Chipa Omar Chikwekwe, asante sana kwa kufuatilia kipindi hapo ulipo. Wasalimie wote, waambie na wengine kwamba Mada Moto iko hewani na tunachokizungumza sasa ni nini sifa za rais wa ajaye awamu ya tano. Kakangu Ali Atik.
Mimi labda Albert, mimi tumewasikia Watanzania, tunasikilizwa kweli kweli na wametusifia yani michanganuo yetu hapa. Sisi tunatoa mchango, sisi ndio wananchi wa Tanzania, na sisi tunatoa mchango. Ni wachambuzi na tunasema ukweli tu, na tumepata sasa yale tuliyozungumza, tumepata sasa mrejesho. Janet wa Zanzibar yuko Unguja, anasema yeye amesema tumezungumza, lakini anasema tumetaja amani, lakini bado naye ameweka mkazo kwenye amani. Anasema sasa unatembea barabarani umevaa nguo labda za CCM, watu huyo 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 huyo, epa sijui escrow. Nini maana yake sasa?
Ushaona? Tunaitania tania amani mfano. Sasa na ukitizama, nakubaliana na Kalikumtima hapa, anasema unaiwezaje kuitoa rushwa? Rushwa unaitoa kwa sababu ya kuweka sera. Rushwa hii talanta ngapi ndio zilimfanya Bwana Yesu apigwe misumari kama ya jahazi ile. Na wakati huo kulikuwa hakuna TV, maana sasa hivi unasema labda kuna Vogue. Sasa Yuda Iscariot zile talanta za dhahabu alikuwa anataka kununua nini? Alikuwa anataka kununua Vogue au shangingi. It means kwamba rushwa ipo tangu kabla ya Bwana Yesu, na Bwana Yesu yenyewe ndio zilimsulubisha. Tukapata wokovu. Ushaona? Kwa sababu ya hiyo, kwa sababu sasa rushwa huwezi kusema, nakubaliana na Jackson Kalikumtima kwamba rushwa ni nafsi. Tuchukie rushwa kama walivyochukia Wajapani. Wajapani wote walikataa. Mtoaji na yule anayepokea kupokea na anaotoa kukawa hakuna. Leo taifa linakwenda vizuri. Sasa amesema amani, lakini amesema jamani, hayo mambo ya kuzomeana na mambo ya kuchezea chezea misingi ndio watoto. Anasema sisi kina mama, amesema Janet, kina mama ndio tutapata tabu, watoto na walemavu. Msika anasema anataka rais ambaye anaijua Tanzania na anajua Watanzania wanataka nini. Tanzania ni nchi tajiri. Watanzania hawataki magorofa kama anatujengea Mchechu, Msechu si Mchechu. Anatujengea magorofa alafu anatuambia milioni 150. Mtanzania gani anaweza? Tujengee National Housing kama tujengee Mwalimu Nyerere, Ngarenaro, Ubungo National Housing, tujengee hizo tu tunahitaji bwana. Wewe unatujengea majumba ya milioni 50, 60, Watanzania hatuhitaji hiyo. Kwa hiyo huyu amezungumza, hatuhitaji laptop, hatuhitaji magorofa, hatuhitaji maapartment, hatuhitaji haya tunayoyaona haya sasa hivi humu yamekaa, hata miundombinu haitaki, saa zote mafuriko ya maji taka mpaka magonjwa hayatuishii. Watanzania hatutaki hivyo. Huyu anasema Msika. Lakini Mark Bimale, Mark Milan huyu anasema rais anatakiwa anaifahamu nchi hii iko wapi sasa hivi. Tanzania iko wapi sasa hivi na inatakiwa iende wapi. Pia awe na mambo sahihi, malengo sahihi, na awe na lengo moja kwa wakati mmoja, malengo sahihi. Sio kama Kilimo Kwanza. Tumeleta pawatila, tumeleta nini, tumeleta nini. Mimi namshukuru Jakaya Kikwete katufungulia benki sasa. Benki ya wakulima. Waweze kwa wakulima na ardhi zao, wapewe title deed, wakope. Wa nini wafanye kilimo cha kisasa. Sio mkulima unamwona na ng'ombe wengi, ng'ombe wamechoka na yeye kachoka. Awe na ng'ombe wachache, awe anaweza kwa nini. Yohana Bukoba amerudi tena anasema amani jamani ni muhimu. Na rais awe anatumia kichwa, anatumia moyo badala ya kichwa katika kufanya maamuzi. Yohana Bukoba. Maana tumezunguka.
Tofauti nini hapo kutumia moyo na kutumia kichwa?
Atumie moyo, awe kama anavyosema nani Kalikumtima, awe na uchungu na watu. Asifanye maamuzi ya kichwa. Maamuzi ya kichwa ndio hayo ya mke, ya mtoto. Watoto hawa mpaka hawa tunawaambia, kuna mgombea mmoja watoto wake ni matajiri sana. Na kama alivyosema Kalikumtima, mke naye tajiri. Sasa bwana, lakini huyu anasema mimi nina ng'ombe wengi niliachiwa. Ng'ombe hao wangapi wako na utajiri mkubwa namna hii? Tuache tusiende huko. Lakini pia Temeke Mohamed Makarani anasema tumetaja Mwalimu Nyerere, kawataja Kwame Nkrumah, Mandela. Anasema hawa hatuwezi kuwapata katika wakati wetu huu. Hatuwezi. Lakini Jackson Kalikumtima amesema rais pia apunguziwe madaraka. Asiwe mwenyekiti wa chama, afanye kazi ya urais. Chama kama nani Obama sio mwenyekiti wa Democratic. Obama ni rais tu. Chama kinafanya mambo yake. Haingilii maamuzi ya chama. Anafanya mambo ya urais. Kuna check and balance, kuna Congress, kuna House of the Representatives na kuna vyombo hivyo. Vyombo hivyo vya nini? Tumekwenda kwa Kashigo, naye anasema yeye amekuwa na maswali matatu ambayo rais anatakiwa ajue anafanya nini na atafanya nini. Unaona bana, hahitaji rais wa makundi kama alivyosema hapa. Na sasa tunaona kwamba Watanzania bwana wameamka na wanajua kwanza wanaitaka amani. Amani wanahitaji sana. Lakini pili wanataka maendeleo, tatu wanataka haki, nne wanataka maisha yabadilike. Hali ya maisha wanataka hali ya maisha. Sasa kama leo tunaagizia hata shati hii unaagizia kutoka nje. Mwalimu alitutengenezea maviwanda hapa Urafiki, sijui Kiltex, Sungura Tex, sijui nini. Pamba zinatoka kule Mwanza zinakuja hapo, wakulima wakiuza pamba zinakuja wafanya kazi. Wakulima, nchi ya wakulima wanafanya kazi. Wakulima wanauza pamba, wafanyakazi wanatengeneza nguo. Tulikuwa maana yake nguo ilikuwa tabu mpaka akatutengenezea kiwanda cha nyuzi pale Ubungo.
Kusudi zile nyuzi, maanake kumbe kupamba tu mpaka utengeneze nyuzi ndio utengeneze nguo. Akatengeneza kiwanda cha nyuzi. Pia akaweka Ubungo Garments, watu washonewe nguo tuvae. Leo suti yako kilala hiyo imetoka China.
China,
Sasa tutavuka kweli?
Dubai,
Tutapata ajira kweli? Rais anayekuja sasa hivi, kusema kweli mimi nasema kama ni Magufuli, kama ni Lowassa, kama ni nani, kweli anatakiwa kwamba awe na moyo yani wajiwe wa kufanya vitu ambavyo kweli kabisa. We kweli unawatengenezea wananchi magorofa, alafu unamwambia gorofa mtu ananunua milioni 150 apartment chumba vyumba vitatu. Tutafika kweli huko?
Sasa okay, tumesema kwamba tumuone mtu mwenye uchungu afikirie kwa moyo, tunataka amani. Sasa tunamtambua vipi? Kesho tunakwenda kwenye tunaanza kesho tunaanza campaign kwenye majukwaa kwenye, tutamtambua vipi anapozungumza hivi kwa macho, tujue huyu ndiye huyu, tutamtambua vipi?
Mfano Magufuli amesema Magufuli hajafanya kampeni na kesho Jumapili ndio atasema zaidi. Amesema matatizo ya Watanzania anayafahamu, shida za Watanzania anazifahamu, na namna jinsi uchumi watu unavyohomorwa anafahamu. Alikamata meli. Siku hizi naona tena hizo meli za kuvua samaki huko zimekimbia, lakini watu walikuwa wanaweka na mameli yao wanavuna tu masamaki wanavuna.
Ukizungumza kukamata meli, hiyo meli inaweza ikatupeleka pengine kuizungumzia hiyo meli.
Nasema mfano atenda, unajua rais unatakiwa utende. Kwani unasema kwa mfano hizi mambo ya Lowassa alofanya madarasa sijui mashule, lakini tunafurahi bwana, tunaona madarasa yapo. Lakini sasa tunataka ziwe na maabara, tunataka watu, unajua maendeleo lazima ufanye kitu. Watu walikasirika, oh tunachangishwa sijui nini sijui nini, lakini hizo shule za kata zimepasisha wanafunzi wengi na wengine wamepata A level.
Kakangu Walitiki, hebu tumpatie nafasi, tumpatie
Unajua Jackson, ngoja kwanza.
Hatuhitaji, tunahitaji rais ambaye anayajua matatizo na anajua namna ya kuyatatua, sio kuyajua tu.
Tatua.
Kuyajua wote tunayajua. Hata mimi niulize, mimi nitakwambia reli ya kutoka hapa kwenda Moshi na Tanga haipo, ni tatizo. Lakini je, ninajua namna ya kutatua hilo? Ndio tunachokihitaji. Kwa hiyo tunahitaji rais anayejua matatizo yetu na anajua namna ya kuyatatua na anao moyo wa kuyatatua. Ni vitu vitatu tofauti. Unajua? Ndio, unajua? Yes. So what? Unajua matatizo, unajua namna ya kuyatatua na una nia, una moyo wa kuyatatua. Kwa hiyo tunahitaji rais mwenye hayo matatu, si mwenye kuyajua tu. Na tunahitaji rais ambaye anaweza akaona kwa mapungufu yaliyoko kwenye serikali inayomaliza muda wake, ili tuweze kuendelea. Serikali inayomaliza muda wake imefanya vitu vizuri vingi tu, lakini ni lazima aliyoko ajue kwamba pamoja na kufanya haya mengi mazuri, lakini hili halikufanyika, hili halikufanyika, na hili halikufanyika, na haya hayakufanyika, ama kwa uzembe au kwa bahati mbaya au nini. Angalia
Kilala.
Kilala. Nchi yetu tumejenga mabarabara, lakini kwenye miundombinu, swala la usafirishaji, kuna aina nne ya usafirishaji: wa anga, majini, reli na barabara. Je, katika haya mane wapi tumefanya vizuri wapi? Na njia ambayo ni rahisi ya usafirishaji ni reli. Ni reli ndio njia rahisi ya usafirishaji. Hata wakoloni ambao walikuwa haipendi nchi yetu walijenga reli, wakajua ndio njia rahisi ya usafirishaji. Sasa katika haya mane barabara tumefanya hizi barabara tulizozifanya, je, zinadumu? Hizi barabara tulizozifanya zinapitisha magari ya kina nani? Isije ukawa unajenga barabara ili upitishe magari yako alafu kasema nimeendeleza nchi. Yaani ni vitu vya kuangalia seriously bila kupendelea. Usije ukawa umeleta madege mengi, ndege zenyewe zinakusafirisha wewe. Kwa hiyo tuiangalie kama nchi, tusiangalie kiushabiki. Tusiangalie kiushabiki, tumejenga, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Mimi kutokuwepo na reli, kutokujenga reli, kutokuhakikisha kwamba reli ndio inasafirisha mizigo, ndio vein ya uchumi wa nchi yetu, nafikiri hili rais ajaye alione. Alione railway, watu wasafiri na reli, tena sio reli lile la kutoka Dar es Salaam Jumatatu na kufika Mwanza Ijumaa. Reli watu wanatoka Dar es Salaam asubuhi saa 8 wako Mwanza. Reli Kenya wanajenga tena inakwenda mpaka Kigali.
Sisi hatusemi, sisi tunasema tujenge reli, tutajenga reli kutoka Tanga kwenda mpaka ziwa Victoria. Lakini Tanga mpaka Arusha ipo, mnaitumia nini? Mnaitumiaje? Tunajengaje reli ya Tanga kwenda Arusha wakati Tanga Arusha ipo na imefubaa, hamuitumii? Kwa hiyo tuwe na vitu vya tuseme kwamba tunajenga reli, tunaipa kipaumbele. Mimi ningelipenda rais ajaye aweke kipaumbele kwenye reli. Reli. Mimi ungenipa urais leo, kesho kitu cha kwanza nitasema nanunua hiyo nini Fastjet, nainunua. Air Tanzania naiacha inafilisika. Tunaanzisha shirika jingine la ndege, Tanzania Airways, Tanzania Airline, ili inakufa kifo chake, tunanunua hivi, tunaanza wakati
Kwa nini uiwe? Sababu ni nini?
na naiacha inakufa kwa sababu simeshindwa, haina ndege. Haina ndege, hatuna sababu ya kuendelea kusema tuna Air Tanzania wakati haina ndege. Iache iende, anzisha shirika lako. Hii nini sio shirika letu Fastjet, lakini linafanya kazi nzuri. Linafanya kazi nzuri. Kwa hiyo reli, ndege, meli, barabara ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja.
Okay, tuna dakika 5 ili tumalize kipindi. Naomba sasa niwapatie nafasi ya dakika mbili mbili baada ya kuwa tumewasikiliza. Kuna mtu hapa anapiga simu, nadhani anataka kupiga kuongea na sisi, labda tumsikilize huyu. Naomba nipatie dadangu Angela, nadhani anataka kuongea na mimi. Kwa simu, hello. Hello?
Yakara nipiga kibongo.
Hello? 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 Nakusikia, karibu.
Habari za leo?
Salama kabisa, habari za usiku.
Salama kabisa. Naitwa Angela Msangi, naongea kutoka Kinondoni.
Karibu, karibu kwenye mada Angela.
Salama kabisa.
Punguza sauti ya runinga hapo tuongee pamoja.
Sawa, nakusikiliza vizuri na nimejaribu kufuatilia mjadala wenu, lakini naona sawa, naona najaribu kufuatilia mjadala wa namna gani sifa ambazo mnahitajika kwa rais mpya ajaye.
Ndio? Ndio.
Mimi nadhani kwa upande wangu tunahitaji kupata rais ambaye ataendeleza mazuri ambayo yamefanywa na serikali ambayo iko madarakani kwa sasa hivi, na sasa kwa mfano masuala ya masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya miundombinu ambayo tunaona imeweza kufanyiwa kazi ni kidogo tu, kwamba yatakiwa tu yaendelezwe na sio kulaumu kwamba serikali iliyopita ikufanya vitu hivi kufanya vitu hivi. Nadhani pia katika masuala ya utawala bora, serikali iliyopita imeweza kusaidia katika hali ya namna kubwa sana na kufanya hata wananchi wenyewe wengine hata kuweza kuwa wepesi kuzungumza vitu ambavyo si rahisi kuvizungumza katika maeneo mengine. Nadhani katika kujadili tuende katika mlengo ambao utaweza kuelezea wananchi nini ambacho wanatakiwa wafanye. Maanake tumeshapata vipatio, sisi tuchague rais ambaye ataweza kutusaidia kutupeleka mbele hapa tulipofika, sio kulaumu nini kilifanywa huko nyuma. Hata kama ni kibaya, hakuna ambacho kitafanyika moja kwa moja bila kuweza kutokea chochote kile ambacho kitakuwa labda hakijaenda vizuri. Kwa hiyo nadhani hao wachambuzi wako hapo, naona yaani hawajajiandaa wengi wao, wamekuja na wagombea wao mfukoni kwamba kulaumu kwamba fulani alifanya hivi, labda tufanye hivi. Nadhani wangestiki kusema kwamba wananchi wafanye nini. Nadhani umenielewa kidogo.
Okay, nimekupata Angela.
Na mimi nafuatilia siasa kwa sababu ya kazi ambayo nafanya. Kwa nadhani wasiki kuwaelimisha wananchi wafanye nini au tufanyeje kumpata rais ajaye.
Haya, asante Angela, ngoja narudi mezani tena tutakujadili afu baadaye tutaendelea kwa. Asante sana. Asante. Huyu rafiki yangu, ndugu yangu, nampenda sana Angela Msangi. Asante. Tumemsikia Angela Msangi. Na anasema kwamba mmemsikia in fact. Kakangu Ali Atiki. Karibu.
Angela yeye unajua mada yoyote huwezi ukapata watu wakakufurahia tu. Kuna wengine wametufurahia, kuna wengine wametukosoa. Yeye mmoja wapo ametukosoa kwamba anaona kwamba tumejaribu kuikosoa sana serikali iliyokuwepo madarakani na tumekuja na wagombea. Mimi sikuja na mgombea mfukoni. Sikuja, lakini nadhani ni kipindi ni mada moto kweli, kwa sababu lazima serikali uikosoe. Serikali ikifanya vizuri ni wajibu wake, ni lazima ifanye vizuri, si kodi za wananchi. Tunatafuta mahali penye makosa, ndio hapo hapo tunapiga.
Tunasema kwamba nini bwana, hii ya Tanzania imeshafilisika, haifanyi vizuri, ni mzigo kwa wananchi, ipelekwe pale kwenye dustbin, tuanze upya. Ni mawazo, sio? Wanaweza wakafikiria watu wakaona wakalivunja. Kwani vitu vingapi vimevunjwa? Linavunjwa baraza la mawaziri bwana. Kikwete amevunja baraza la mawaziri mara ngapi? Unavunja, unaunda tena kitu kipya. Kwa hiyo hiyo sio kusema kwamba tunawagombea. Sisi hatuna wagombea. Mimi nadhani kwamba wanatusikia wagombea wenyewe, bila shaka wanatusikiliza sasa hivi kwamba bwana, mimi nimesema rais Bwana Magufuli amesema kwamba anatambua shida, anazungumza vizuri. Jackson anasema kutambua sio tatizo, hata yeye anatambua. Lakini je, ana mbinu gani ambazo zinaweza atazifanya ili wananchi watokane na atatue hayo matatizo? Kwa hiyo mimi nadhani ni kweli tuna matatizo, tunayo maendeleo. Daraja la Malagarasi limejengwa, watu wamepata shida miaka mingi. Rafiki yangu Jackson hapa anakwenda sasa hivi mpaka Ngara na gari lake dogo tu, ananipigia simu napita daraja la
Ruvubu.
Ruvubu, anasema nipo Ruvubu hapa na kweli namuona yuko Ruvubu na ametoka tu asubuhi hapa, jioni ananiambia anaingia Ngara. Kwa hiyo yapo na Jakaya Kikwete amefanya kazi nzuri, lakini haitoshi bwana. Wananchi wanataka zaidi. Sasa anayekuja afanye zaidi yoyote. Na kama wa CCM kweli afanye zaidi kweli, huko tunakokwenda vijana wengi wamejiandikisha. Wanasema tunataka, tumesoma, tunataka kazi. Tutapeleka wapi kufanya kazi? Lazima tupige mbinu, diwani apige mbinu, mbunge apige mbinu. Ndio system ya serikali, ni collective. Collective maana yake sio rais tu peke yake, rais hatoweza. Rais anataka na madiwani, ana wabunge, ana watu wote, watu wote wajue tunakaa na rais pamoja, tunapiga vita ubadhirifu, wizi na uzembe.
Nikushukuru.
Tunafanya hivyo.
Nikushukuru. Naomba haya nitachukua pia kama ni maneno ya mwisho kwa sababu ndio rafiki sana. Kakangu Jackson Kalikumtima, karibu.
Maneno ya mwisho, labda kitu cha mwisho cha kusema
Unaweza kuchangia pia katika alichokisema Angela, sio vibaya.
katika alichokisema Angela, ana haki ya kusema alichokisema kwamba tuna wagombea.
Mfukoni,
Mimi sina mgombea mfukoni, lakini naye mgombea moyoni.
moyoni,
Kwa sababu ninaye mgombea moyoni, kwa sababu wala sitegemei kampeni zitanibadilisha, kwa sababu hawa wagombea wawili Magufuli na Lowassa tunawajua siku nyingi, tunajua rekodi zao. Mimi najua rekodi zao, najua nikienda Ngara, najua nikitoka pale Bwanga kuelekea Biharamulo najua pakoje, ni kwenye jimbo la Magufuli, najua
Monduli.
Monduli pakoje, najua. Kwa hiyo kwa sababu najua tayari nimesha form opinion. Kwa hiyo lakini hapa kwenye hiki kipindi chako hatukuja na wagombea. Hapa tulikuwa tunachambua lile zuri unalolijua unaliweka, lile ambalo hulijui unalisema, na tumesahihishana hivi.
Sana sana.
Na ni vizuri ni waombe wa Tanzania tujifunze kutokujipendekeza, tujifunze kuwa wawazi. Palipo na tatizo upaseme. Mfalme kama hajafunga kishikizo mwambie samahani mfalme, na ubendi na kichwa hujafunga kishikizo, ili afunge, kuliko kusema mfalme umependeza, umependeza, kumbe hajapendeza. Na ukisema hivyo hajapendeza, mfalme amekosea, nyinyi mnampigia makofi, anafikiri amefanya vizuri, hatarekebisha, ataendelea kuumia.
Niwashukuru sana kwa muda wa thamani, muda kutoka nyumbani mpaka hapa, na niwatakia safari njema kuelekea nyumbani, na tukutane siku nyingine hapo, kwamba naomba niruhusu nipate siku nyingine mfike hapa. Namshukuru sana Jackson Kalikumtima kuwa na mimi. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Nikushukuru sana Abdul Kalim Al Atik. Asante sana.
Majina nakupa tabu, Kalikumtima bwana. Jina rahisi, jina la Kibantu hilo.
Kalikumtima. Mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya wote ambao wameshirikiana nasi usiku wa leo, na wewe ambao umepiga simu na kutuma ujumbe mfupi, asante sana na utakia usiku mnono, na tukutane siku ya Jumatatu. Tutakuwa na mambo mazuri kabisa ambapo sasa kampeni zitakuwa zinaanza. Nikueleze tu kwamba wewe mgombea, inawezekana ukawa unahitaji kipindi hiki kufika hapa, tafadhali tuwasiliane, fika hapa Channel 10, ulizia mwandaji na wa kipindi cha Mada Moto, utapatia nafasi ya kufika hapo, zungumza na wananchi wako kupitia kipindi hiki cha Mada Moto. Naitwa Albert Kilala, usiku mwema, asante sana.